Mjibu maombi katika kesi ya mgogoro wa ardhi ya machifu waliozikwa katika eneo la mlima Buchweka wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza hii leo yametolewa. Maamuzi yaliyotolewa hii leo ni kwamba mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza amelazimika kuendelea kusikiliza shauri hili lililopo mbele ya baraza lake.
Tumeshindwa kuthibitisha kwamba kwa kuwa alishafanya maamuzi kwenye kesi namba 77 ya 2015 iliyohusisha mzee Maenda na mzee Masebu, hata badili maamuzi kwenye kesi hii. Akasema kila kesi inaamuliwa kulingana na ushahidi na mazingira yake. Kwa hiyo akasema tutakuja kuendelea kusikiliza maombi madogo kwenye shauri hilo tarehe 15 mwezi Januari 2025 saa 5 asubuhi. Lazima tuwe na nakala ya hukumu, tushauriane na mteja wetu, tujue hiyo tarehe 15 kitakuwa kimefanyika nini au kifanyike. Unajua, tunapokuwa sisi wanasema public always moves on papers. Unapokuwa unamshauri mteja unamwambia bwana, kilichoandikwa ni hiki. Mimi inawezekana nilichokisikia sio kile kilichopo na sijaenda kurejea vifungu vya sheria vinasemaje. Kwa hiyo ni vyema nikawa na nakala certified copy of the ruling, then nikamsomee mteja, maamuzi yaliyotoka ni 1, 2, 3, 4, 5, na mimi mtazamo wangu wa kisheria ni hivi, tuendelee au tufanye vinginevyo.
Kutoka hapa katika viwanja vya Baraza la Ardhi na Nyumba wilaya ya Mwanza, ambako hii leo maamuzi ya mwenyekiti anayesikiliza shauri hili kuendelea kusikiliza shauri hili yametolewa. Mimi ni Mabere Makubi, Tanzania Habari.